Asante Mama Millie. Makofi ya Omanga wapi? Na muendelee kuketi pande hii hawajamaliziwa mpaka wamaliziwe. Hii kiwanja yangu ukikuja, hakuna mtu toka bila mkate yake. So kama umepata yako, ngojea mwingine apate, si ndio?
Haya haya, mahasla wa Nairobi oye! Kina mama hai, wazee wetu halo, vijana halo. Huyu ndio Mama Millicent Nyaboke Omanga aka Mama Miradi aka Mama Kanairo, kuku yenu ya kienyeji. Mimi nashukuru sana Mama Margaret kwa kunialika hapa. Naona mama leo umeleta Nairobi mzima hapa. Kina mama wazee wetu nawaona gangari. Tunampenda Margaret Wanjiru. Na hii mapenzi tutaionyesha tarehe 9, si ndio? Tarehe 9 mwezi wa 8 tutamwonyesha hii mapenzi. Hebu nione kwa mkono wale wanasema tutamwonyesha hii mapenzi. Ndiye aende kule Senate atusaidie na maneno ya representation, oversight kule kwa Senate. Sawa sawa? Na, sawa sawa. Tumtume kule Senate atufanyie oversight ya kaunti yetu ya Nairobi, atuletee pesa kwa kaunti iweze kututumikia. Mimi nataka kuwatuma kazi, sijui kama mtakubali. Kina mama wenzangu, vijana, wazee wetu, nataka kuwaomba tukirudi kule nyumbani,
Wale wako hapa nyuma, tafadhali kelele ishe, viongozi wakiongea. Hiyo shughuli mnaweza maliza bila kelele. Kama kuna kelele nitaisimamisha. Sawa, asante Millie.
Mimi nataka kuwaomba hii kiti ya Maitoa kaunti ya Nairobi. Nataka kuwaomba kwa unyenyekevu, kiti ya Mama County Nairobi Woman Rep. Mtatembea na mimi? Mtanipatia hiyo kiti niwafanyie kazi kama ile kuku ya kienyeji? Hebu nione kwa mkono wanasema ni Omanga, ni Omanga. Akina msini enjoy, msini enjoy, msini enjoy. Na senator sio tuko set. Yule atafanya oversight si tuko set. Mama yetu Bishop Margaret Wanjiru, mama ambaye anamjua Mungu, anamwogopa Mungu. Si tuko set? Hebu tuone kura za Mama Margaret Bishop Wanjiru. Tutamshika KJ na MCA wetu wote wa UDA. Kwa hivyo tumesema kutoka juu ni William Ruto mpaka chini MCAs UDA. Tuko pamoja. Hau hau. Na mogoto nyiterera. Oto nyita baru. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya haya, makofi ya Madam Senator, lakini sasa ndiye anaingia woman rep. Nawapenda sana, leo mumeniheshimu. Asante kwa kuja kwa mkutano wangu.